Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na bwana, tunafahamu kwamba siku kadhaa hapa zilizopita kulikuwa kuna utata ulikuwa umeibuka hususan baada ya moja kati ya watu maarufu kabisa ambao ni huyu ni afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, nazungumzia Yanga, anafahamika kwa jina la ALIKAMWE. ALIKAMWE bwana alifunga ndoa hivi karibuni. Na ni moja kati ya habari ambazo zilitrend sana baada ya kuonekana kwamba ALIKAMWE amefunga ndoa. Sasa jambo ambalo limekuja kuhappen bwana hivi karibuni ni kwamba kuna hizi habari ambazo sasa hivi hapa zimesambaa sana mitandaoni zikiwa zinaonyesha kwamba ALIKAMWE na yule mkewe ambaye wamefunga ndoa juzi tu, hata mwaka hujaisha, ni kwamba wameshaachana.
Pain when I'm with you.
Yaani ALIKAMWE na mkewe wameachana. Kwa kifupi ni kwamba ndoa ya ALIKAMWE imevunjika. Sababu kila mtu amekuwa akizungumzia sababu yake yeye mwenyewe, lakini haijatolewa sababu rasmi kwamba exactly nini ambacho kimepelekea ndoa hii kuvunjika, lakini kinachofahamika ni kwamba kwa sasa hivi ndoa imevunjika.
Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Lakini kama unavyofahamu kwamba mambo ya mitandaoni bwana, watu lazima waje na pointi zao. Watu wa kuunganisha doti bwana wameshaunganisha doti na wamehisi kwamba chanzo cha ndoa ya ALIKAMWE na mkewe kuvunjika, kuna watu wamehisi kwamba huenda sababu kubwa ni kwamba kulikuwa kuna haya mahusiano kati ya Esma na ALIKAMWE. Ni kitu ambacho kinasemekana kwamba kulikuwepo na hayo mahusiano. Na hizo habari bwana zilikuja zilitrend sana katika mitandao ya kijamii baada ya Maimartha kulizungumzia swala hilo akidai kwamba siku ile ambayo ALIKAMWE alikuwa anaoa, Maimartha ndo alikuja akatoboa hiyo habari kwamba bwana, inasemekana kwamba Esma yeye ndo alikuwa ana mahusiano na ALIKAMWE, lakini ALIKAMWE ameenda kuoa mwanamke mwingine kabisa tofauti. Na Maimartha akasema kwamba Esma ikabidi aondoke hapa mjini arudi kwanza kwao kijijini kusalimia.
Feel adventurous, embrace the pain when I'm with you.
Sasa basi, kutokana na sababu hiyo, mambo ambayo yameendelea kusemekana huko mtandaoni kutokana na ile story ambayo aliizungumza Maimartha, inavyosemekana ni kwamba ile safari ya Esma bwana imetoa majibu kwamba ndoa haijadumu, imevunjika. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba habari hizi bwana zimetrend sana huko mitandaoni na kila mtu amekuwa akizungumza la kwake. Kwa hiyo yale yanayosemekana ni mengi mno, lakini moja kati ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na hii habari bwana, kuna page hapa amekuja maandiko kwamba bwana da ila ndoa bwana umeniumiza sana, mbona wameachana mapema mno? Kuna mtu hapa amekuja kusema hivyo.
Now we are halfway there. We're
Kuna page nyingine hapa wamekuja wamepost wamesema kwamba bwana, kuna shida nini? Kuna shida gani? Shida ni nini? Mbona ALIKAMWE na mkewe kila mtu anawaposti? Ukipita kwenye mitandao ya kijamii unakutana na hizi picha za harusi ya msemaji wa Yanga ALIKAMWE na mkewe. Je, leo ni siku ya kumbukumbu ya harusi yao au kuna mtu amekuja kuuliza hivyo?
When I'm with you, that's how I do.
Ambapo katika hiyo topic bwana, hapa wadau wamekuja kuweka maoni yao hapa, comment zimekuwa nyingi tu. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, amesema kwamba hamkuona kwani mke mkubwa alivyolia siku ile ya harusi. Mambo hayo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, nasikia amepiga kichwani mpaka kwenye ndoa yake. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, nasikia wameachana talaka tatu, upo talaka tatu. Ninavyokuambia ni kwamba bidada analia balaa. Sasa unabisha ulikuwepo? Kuna mtu amekuja kucomment hivyo.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one.
Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, muogopeni Mungu walai, hata kama kweli hayawahusu. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba labda ni birthday yao. Kwa mtu sababu bwana, wewe kwa kuwa ni Yanga basi unajifanya kama vile hujui kilichotokea, ila ingekuwa ni watu wa Simba ungeshaandika vitu vya kila rangi. Unayajua wewe mwenyewe usiku na mchana. Hebu unadhani kwamba hatukujui wewe? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo.
Lakini pia vile vile huku kuna page hapa ya Maimartha wamekuja wameandika kwamba bwana, inasemekana ALIKAMWE amefuta picha zote za harusi yake yeye na mkewe. Alafu hapa Maimartha akawasema kwamba jamani, ALIKAMWE wetu mkewe kamtoroka, haitaki ndoa tena, na Kamwe kajionea ya nini, amefuta kila picha ya harusi kwenye akaunti yake ya Instagram. Mambo hayo.
Long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be there.
Peji nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba bwana Asma kwenda kwa alienda kwao kwenda kwa huyu ameandika kwamba Asma hakwenda kwao bure. Amekuja kucomment hivyo kwamba Asma hakwenda kwao bure, akiwa anamaanisha kwamba jambo hapa bwana, kuna vitu vimeingiliana. Kuna mtu amesema kwamba bwana, mkiambiwa kwamba muonjane wabishi, ona sasa kilichowakuta. Mwingine huyu hapa amesema ameandika kwamba bwana, nipo hapa na ALIKAMWE kasema kwamba hawajaachana, ameenda kwao tu kujifungua. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, mbona mapema sana, nini ambacho kimewakuta? Kuna mtu mwingine amesema bwana, kama unahitaji okay, haya bwana, mambo hayo. Okay. Haya, mwingine, kuna page nyingine hapa imekuja imeandika kwamba bwana, kwa mujibu wa Juma Lokole amedai kwamba ndoa ya msemaji wa Yanga ALIKAMWE na bibie Yasmin imevunjika, yani haina hata Christmas moja,
Fear itself.
yani hata mwaka mmoja haujaisha. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hii ni moja kati ya topic ambazo zina trend sana sasa hivi huko mitandaoni, na kwa habari tu ambazo zinasemekana tu za haraka haraka ni kwamba ndoa kweli imevunjika na ALIKAMWE ametoa talaka zote tatu, lakini sababu halisi, yani sababu exactly ambayo imesababisha ndoa hii kuvunjika bado haijawekwa bayana, lakini time will tell, na mji hauna siri, habari lazima zitasambaa na tukizipata tu tutakuletea hizo habari on time. Kwa hiyo cha msingi zaidi ni wewe kuweka maoni yako katika comment section. Hebu tuambie, unahisi kwamba kama kweli ndoa hii ya ALIKAMWE na mkewe imevunjika na wakati hata mwaka mmoja haujaisha, unahisi kwamba sababu itakuwa ni nini? Utoke maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.